Of Turkana residents are facing severe drought across the county, and this has forced some of them, of the residents, to eat carcasses due to the famine that is facing the people of the Turkana County. And in Kerio Delta Ward, over 58 people are currently receiving treatment at Kerio Dispensary after they ate carcasses of camels in the village. The victims said that they didn't know that the camel meat that they had eaten had poison, and this caused victims to diarrhea. The residents said that they decided to eat dead animals because of the severe drought that they're facing, since there is no available food to eat in their villages.
Na watu walikula ngamia na hata wengine wameshindwa kuvuka mtoni kwa sababu wamelemewa na nguvu kutokana na ugonjwa hiyo ya ngamia na ya kuhara. Hatujui sasa tumeumia kwa sababu ya njaa. Njaa imeumiza watu na pia nayo mbuzi yetu yote imekufa plus, na hiyo ndio ilikuwa inatusaidia.
Watu wetu kweli imeumia kweli, kwa sababu sasa amepata dawa ile alipata, lakini amebaki njaa kila mali yote kweli. Hapa mali inaitwa Lugwa mpaka sehemu ya Turkana yote vile nimeshuhudia kweli. Serikali wetu tuangalie vile tuokoe watu. Watu ndio watu, ndio yani bora, ndio anachenga serikali yote yote. Angalia hata sasa yani vile anakaa sasa hapa, yote ni ukame, hakuna kitu ile ambayo ile watu itaweza kusaidiana.
Sisi tumekula nyama ile mbaya sana, ile hafai tukule kwa ajili ya njaa. Ile ngamia tunakula ile amekonda, kwa maana hakuna nyasi, mvua hakuna, kitu yote hakuna, hata mashamba hakuna ile tumepanda kwa ajili ya njaa ndio tunakula.
Tumepata magonjwa ambayo imesuka katika.